Kaunti ya Nairobi wanalilia haki baada ya mwekezaji wa kibinafsi kutwaa kituo chao cha uchukuzi na kutaka kuondoa kwa lazima. Aidha, anadai yeye ndiye mmiliki halisi wa ardhi hiyo. Tupate taarifa hiyo.
Ndiyo taswira kamili ya eneo la kibiashara la Eastleigh kaunti ya Nairobi baada ya mwekezaji wa kibinafsi kutaka kuondoa wanabodaboda kwenye makazi yao ya miaka 4 hadi sasa kwa madai ya kuwa ndiye mmiliki wa ardhi hiyo. Wanabodaboda hao sasa wanapaza sauti kwa idara husika isitishe mipango ya bwenyenye huyo, wakidai hawakupewa notisi licha ya wao kuwa na hakiki kuwa ndiyo ardhi yao ya kibiashara.
Na tuko watu karibu mbao hapa, mnafikiria mnadhulumu watu wangapi? Ama unataka turudi kwa crime mtu uwe? Mnatakaje bana? Tena mtu afukuzagu tena hivyo kama mbuzi. Mtu anaambiwago aje, you should relocate from this point to the next point.
Na katika kaunti ya Nakuru, mahakama kaunti hiyo imelalamikia ongezeko la visa vya wizi wa watoto ambao wanasemekana kunyanyaswa kingono na walanguzi katika eneo la Naivasha na Gilgil. Kulingana na mahakama hiyo, ulanguzi wa watoto umesababishwa na kutekelezwa kwa watoto na wazazi wao. Aidha, mahakama hiyo imelalamikia malimbikizo ya kesi zinazohusu watoto, huku wito ukitolewa kwa wazazi wote kuwajibika ili kupunguza visa vya watoto kujiingiza katika uhalifu.
In our knowledge and also in some of our court cases, realize that we have issues of sexual exploitation or trafficking in persons for purposes of sexual exploitation.
All their fresh matters to seek assistance from court so that justice for our children could prevail.
Tukiachana na taarifa za ulanguzi wa watoto, hali ya simanzi imetanda katika kaunti ya Narok baada ya fundi wa magari kufariki papo hapo baada ya gurudumu alilokuwa akitengeneza kupasuka na kumpeperusha hewani kabla ya kutua kichwani ardhini. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti hiyo John Momanyi amewataka mafundi hasa wanaofanya kazi za sulubu kuvalia magwanda rasmi wanapokuwa kazini ili kujikinga na kuwalinda kutokana na ajali. Mwili wa mwenda zake umepelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Narok.
Na repair gurudumu la gari, na kwa bahati mbaya alipokuwa katika hiyo harakati ya kutengeneza ama kurepair ile gurudumu ya gari, wakati alikuwa anaendelea kujaza pumzi, gurudumu liliweza kulipuka kwa ghafla na likaweza kuumiza yule jamaa ambaye alikuwa anafanya hiyo kazi ya repair.
Nikihitimisha mseto wa taarifa kutoka kaunti ya Samburu, wakazi wa eneo la Losuku kaunti ya Samburu leo wamesitisha shughuli zao za kawaida na kushiriki mgomo wakishinikiza kitengo cha KDF kuondolewa eneo hilo, wakidai wanazembea kazini. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike eneo hilo Pauline Lenguris na mwakilishi wa Losuku Felix Kaunda, viongozi hao vilevile wametaka Rais Ruto kuzuru eneo hilo na kutatua mizozo ya kijamii na wizi wa mifugo uliokita mizizi eneo hilo.
Mara siku 2 iliyopita tulipoteza vijana watatu wadogo sana. Mali ng'ombe mingi zimeenda na familia zimebaki bila watoto na zimebaki bila ng'ombe.
Bia wanapitisha ng'ombe yetu karibu na jeshi. So tafadhali wakuje wachukue jeshi yao wapeleke pahali walitoa, wache sisi tuhangaike vile tulikuwa tunahangaika bila jeshi.
Regan Lemeguran.